I'm taking one game at a time. I don't know what will happen in other games, but always I look at the next game. When the game is done, I see it counted, it's history for me. So I'm always challenging for what I did in the last game. So it's always a challenge for the next game.
Meddie, unatuambiaje kwamba kwa msimu huu tutegemea magoli mangapi kwa
I'm always seeing one game at a time. That's what I've said. I cannot say that because I'm not God. I don't know what will happen. Yeah.
Lakini unamtazamaje Molinga?
Ask me about a Simba player. Thank you very much.
Tuambie ambacho kimefanyika hii leo, na wewe kwa niaba ya wachezaji wa Simba, namna ambavyo mmepokea na namna ambavyo sasa mnajipanga kwenda kutumia mlichokipata kutoka kwa mdhamini wenu.
Kwanza kabisa nitoe shukrani zetu kwa tunashukuru sana kwa mwekezaji wetu, kwa bosi wetu kipenzi cha wanasimba. Alituahidi ahadi msimu uliopita na kweli leo kaweza kuitimiza. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwomba endelee kuwa na moyo huu kwa kitu alichokitoa. Mwenyezi Mungu aweze kumrudishia zaidi ya hicho alichokitoa. Pia ni chachu kwa timu kwa ujumla, kwa msimu uliopita watu walipushi wakaweza kufanya vizuri, akaona kweli vijana wangu wamefanya hicho, wanastahili kuzawadiwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwetu, tumefurahi na tunamshukuru sana. Na pia niwashukuru mashabiki wetu, kwa bila wao tusingeweza kufikia malengo msimu uliopita. Kwa waliweza kujitokeza viwanjani, tukuwepo katika michezo yetu ya nyumbani na michezo yetu ya ugenini, nikimaanisha mikoani, waliweza kujitokeza kwa wingi na kutusapoti. Kwa tunashukuru na tunaomba endelee kwa hivi hivi na moyo huo huo waweze kutupa support pia kwa msimu huu. Tutapushi ili tuweze kufanya vizuri zaidi pia.
Kutolewa kwa zawadi hii wakati huu ambao Simba haijapoteza mchezo wowote kunaweza kuongeza chachu katika ya kutetea ligi msimu huu?
Kwanza nachoamini kwa sisi wachezaji tuliokuwepo katika klabu kwa kipindi hichi, hatuchezi tu kwa kitu, tunacheza kwa klabu iweze kufikia malengo. Kwa hiyo zawadi tunaichukulia kama ni morali, lakini sisi wenyewe tunajipaga morali wa kuweza kufanikiwa ili kuweza kufikia malengo kama klabu ilivyojiwekea katika msimu. Kwa hiyo hizi tunachukulia kama chachu ili tuweze kufikia katika malengo ya klabu, lakini ni vitu vikubwa alichotufanyia mwekezaji wetu, bosi wetu, tunamshukuru sana kuwa na inazidi kututia moyo kuwa tunaweza kupambana kwa ajili ya klabu na kuna watu wanatuthamini, jasho letu linamwagika, na ndio maana vitu kama hivi vinatokea.
Swali la mwisho, haujaonekana uwanjani muda mrefu, vipi maendeleo yako kama mchezaji? Unajiona uko tayari kurudi kusaidia?
Hiyo ripoti yote anaitoa Dr. Dada. Samahani, hiyo siwezi kulijibu. Ukimuuliza dokta atakwambia kila kitu. Sawa?